Nataka kuzungumzia kujibu swali lako kwa kusema kwamba nadhani mambo ya kudhibiti mitandao si swala ambalo tunaweza kulishabikia. Na pia yote haya ambayo sasa hivi yanaendelea nchini yanaashiria ukomavu wetu kidemokrasia. Maana ukijaribu kurudi nyuma miaka ya nyuma uangalie mahali tungekuwa mahali hapa miaka 15 iliyopita, yapi ambayo yangeweza kutokea? Kenya imezidi kukua zaidi kidemokrasia. Sasa hivi tuna uhuru wa kujaribu kujadiliana kuhusu haya yote, kila mtu akivutia kwake. Ukuaji wa kidemokrasia. Ukirudi katika masuala ya watu makomishona hawaelewani, kila mtu anavutia kwake, bado ni ukuaji wa kidemokrasia. Maanake kila mtu ana uhuru wa kueleza na kuzungumzia kile kinachomfurahisha ama kisichomfurahisha. Haya yangefanyika hapo awali, una uhakika kwamba tungekuwa tukizungumzia hadithi nyinginezo sasa hivi. Kwa hivyo ukirudi katika mwaka 2007 na uangalie yaliyofanyika wakati huo katika commission yenyewe, nadhani KICC, basi utajua kwamba kweli tumepiga hatua. Ukiangalia zaidi kuhusiana na namna ambavyo watu ama mirengo mbalimbali inavyotoka na ushahidi wao, kila upande unatoka na ushahidi wao na kila mtu anataka kujitetea kuhusu ubora wa kesi zao, bado ni inaonyesha ukuaji wa kidemokrasia. Hata hivyo, kile muhimu zaidi ni kuangalia, je, tunadhibiti haya yote kukua huku kwa njia gani? Kwa sababu inapofika mahali ambapo hatujui njia ya kufuata, hatuna anayetuongoza katika njia hiyo, basi kila mtu ataenda kwake, kila mtu atavutia kwake. Kwa hivyo kunahitajika sana pia tuwe na udhibiti kiasi tu kuhusu yale ambayo yanashughulikiwa, yale ambayo yanasemwa, ili mambo yaweze kuwa mazuri.